Assalamu alaikum Sheikh Fadi Al-Karni.
Waalaikum salam wa rahmatullah.
Mashallah, nashukuru nimekuona, alhamdulillah, nimekuwa jambo zuri sana maana kuna kitu leo kimenishangaza.
Naam.
Wallahi, Ijumaa ya leo ya Ramadhani ya kwanza nimeenda msikiti wa hapa Kihinani, nakuta umejaa. Nikakosa nafasi, nikapanda gari pa msikiti wa maili 8 kule Bububu, nikakuta umejaa. Basi wallahi nikasema haina jinsi, nikaswali nje. Wazanzibari kweli bana ni Waislamu watupu, lakini wanafanya masihara na dini ya Subhanallah Taala, kwa sababu sote ni Wazanzibari na wote ni asili yetu Waislamu, lakini unakuta misikiti haijai. Lakini cha kushangaza Ijumaa ya leo nimekuta misikiti imejaa yote mitatu, lakini kilichonishangaza kubwa zaidi, huo msikiti wa tatu ambao ulikuwa na swali, nimemkuta jamaa mmoja anaitwa Swaleh. Huyo Swaleh bana, astaghfirullah, Mungu atanisamehe kwa ninalosema, kama nitamkuta peponi basi mimi nitatoka, kwa sababu historia yake ya maisha mnaijua. Wanawake tu alikuwa yuko nao, basi anajaza Azam Silink ya kwenda Pemba, si unaifahamu?
Naam.
Ile inayochukua watu zaidi ya 800. Basi wanawake wake tu, wanawake sio wake, nielewe, wanawake wanajaa kwenye Azam Silink. Kwa hiyo nikaona mtihani mkubwa sana. Yaani mimi nimehuzunika vya kutosha. Sasa sijui niseme nini Sheikh, lakini imani yangu pia kidogo imekuwa mtihani juu ya ile swala.
Ahmed,
Naam.
labda kuna vitu nadhani vipo katika kichwa chako sana, na hivyo vitu nadhani vinakupa shida sana. Kwanza, kujaa kwa watu misikitini, mimi niseme tumshukuru Mungu sana, na kinachotakikana mimi na wewe tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu au watu awadumishe na swala nyingine.
Inshallah, inshallah.
Lakini jambo la kusema yule mtu ambaye umemuona yeye ana wanawake wengi, kafikia kipindi mpaka ukajisikia tabu wewe kutaka kuswali mule, unataka uondoke, si jambo zuri. Kwa maana tutambue kuwa Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, na leo hii tunamuona yeye yupo tayari msikitini, huenda ndio ikawa ndio mwisho wake huo mzuri. Tambua kuna watu wengine sisi tunakuwa tunaishi humu, huenda wewe au mimi labda tumeanza na mwanzo mzuri, lakini huenda mwisho wetu ukawa mbaya. Tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde kwa hilo,
Amin, inshallah.
kwani kuna mtu mwingine yeye mpaka hivi Ramadhani bado tu anafanya maasi, bado hajali chochote, bado anaona kama ndio mwezi umepaliliwa kwake yeye kufanya maasi. Lakini hao wanaofanya mambo ya kheri katika Ramadhani hii, wallahi tuzidi kunyosha mikono juu kumwambia Mungu alhamdulillah, na tuzidi kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awabakishe misikitini. Kwa hiyo mimi nikwambie, hao bado wapo katika haki, hao bado wanayoyafanya ni mambo mazuri. Tusiwazungumzie kiubaya, bado tuendelee kuwazungumzia kivizuri insha Allah.
Ndio. Basi inshallah mimi nashukuru, lakini hapo mwanzo nilihuzunika, ila kwa sababu niliambia maneno mazuri, alhamdulillah, Mungu mwenyewe ndo anayojua, kama unavyojua tuumba mwenyewe. Kwa hiyo fatwa nijue mwenyewe akutufanya na tusamehe kwa inshallah. Basi asante inshallah. Nashukuru.